Meditation. Meditation ni njia moja ya kuweza kuachilia any programmed thoughts ambazo ziko kwenye akili zako ambazo si za manufaa kwako. Meditation ni njia moja ya kucontrol the mind. Una uwezo wa kucontrol kile kinachoingia kwenye akili yako na kile ambacho kinatoka kwenye akili yako. Kumbuka, kupitia the thought we can manifest anything. So chochote ambacho kinaingia kwenye akili yako na kinaendelea kuzunguka kwenye akili yako, kama ni cha uoga cha kukushtusha, unapata we ni mtu unakuwa na uoga wa kupitiliza. Kama kuna mtu alikutukana ama alikutusi vitu fulani na vinaendelea kuwa katika akili yako, unapata vinakaa mpaka vinakuza, vinaweka misingi. And after that ndio unapata kuna maroho yanachukua ushukani, yanafanya makazi kwako. So meditation is one way of releasing any programmed thoughts to be able to discern thoughts and accept thoughts ambazo zinakuja into manifestation. Haya, unapofanya gut cleansing, gut cleansing ni kuondoa vyakula ambavyo havileti manufaa katika mwili wako. They are not bringing in any vibration ya ambayo inakusaidia kupanda. Unapata vyakula ambavyo unakula vinaleta magonjwa, vinaleta stagnation, bloatings and all that stuff. Na ukumbuke wakati unapoleta hizo vitu vyote, unaleta bacteria ambazo inashinda mwili wako kuweza kusaga. Hizo bacteria zikija zinataka vitu fulani, zinaendelea kuleta addiction ya vitu fulani ndani mwako, na hizo vitu zinaleta magonjwa fulani fulani, and they destroy the body. And when the body is destroyed, unapata unakuwa na matatizo in your spiritual life. So the gut, cleansing the gut is discerning vyakula ambavyo havileti manufaa katika system yako. So you are accepting food that is going to bring manufaa katika system yako, ambayo inaweza kupondwa pondwa na mashini yako ya ndani. Then wakati una cleanse the womb, you are releasing energies, because wakati unakuwa na mtu anaacha DNA ndani. So hizi DNA because ametoa, because through kufanya tendo la ndoa inatoka through the mind. Kama huyo mtu alikuwa anafanya na wewe tendo la ndoa na alikuwa anawaza maovu machafu sijui vitu gani, akija akiachilia anaacha DNA ya mabaya kwako. Inakuwa ni pando, ni kama mmea, kwa sababu wewe ni shamba, yeye ameachilia mmea pale, mbegu. Hiyo mbegu inazidi kukuzwa into your energy, it becomes a vibration of something ambayo inakutatiza. So wakati unapofanya womb cleansing, si wakati wa kufanya womb cleansing na bado at the same time unaenda kukua na mtu mwenyewe. You cannot be healing the sickness and going back to the sickness. You heal the sickness and you learn to discern from the sickness. Either you tell your partner to correct the way anatembea huku na kule, ama ukae katika mfumo ambaye akija kwako anajua kabisa kuna mabadiliko ndani ya huyu mtu. So cleansing the womb is releasing DNA, program DNA ya watu ambao umepatana nao tokea utoto ujanani wako mpaka mahali umefika, ili kuweza kufanya nini? Kuget ama kustart vibrating in your own energy. And the moment unaanza kuvibrate in your own energy, ndio unapata abundance, favor, grace, nini, all that stuff. Now, after you've cleansed na you've discerned and you now know ni nani na nani unaweza ama ni vitu gani unaweza kujiattach nayo katika mwili wako, that is when sasa unapata nini? Unapata kukaa katika mema. Now, cleansing your energy field, because you are cleansing your aura, it is for you to be able to understand how to discern, kwa sababu wakati aura yako iko chafu ama kuna entity imechukua ushukani, lazima you'll be vibing in a certain vibe. Lazima utakuwa unajiangalia, unaona na leo mbona niko hivi, mbona nahisi mchovu mchovu, mbona nimeamka nakaa ni kama nimelimishwa shamba, mbona najaribu kufanya hivi haviendi. It's because you now know how you are, because you know how to cleanse your aura, either through words, either through elements, either through rituals. There are so many ways you can cleanse your aura. So after you've cleansed your aura, that is when you become una reality. Ni kama vile nyumba. Nyumba unasafisha ndani, unatengeneza nje, na bado unaweka fence ili any kind of vituko vyovyote visije kuingia ndani ya nyumba yako. You put security. You know who will come in and who will go out. Hizo ndo vitu ambazo unafanya for healing unapotaka kupokea uponyaji, kwa sababu unaanza mwanzo mpya.